Mapenzi yako na yatendeke.
Bwana kamwambia Samweli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayesikia masikio yake yatamwasha. Siku hizo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli katika habari za nyumba yake tangu mwanzo hata mwisho. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye Eli hakuwazuia wala kuwaadhibu. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafishika kwa adhabu wala kwa sadaka.
Tupita huko
Amani,
watu wa Mungu, mimi tena na tena niwape pole na hongera kwa kushiriki historia hii ambayo kimsingi tunajua mengi ili kujua shetani alijiwekeza kiasi gani kuharibu ubinadamu wa wanadamu kwa kisingizio cha sheria. Kwa unayefuatia kwenye mtandao ni kwamba kwa leo ndipo rasmi Boniface Mwabukusi wakili ameingia kwenye ili swala la usajili wa kanisa, na alipoingia tu na kulisoma shtaka lenyewe ameshtushwa sana na tulichokuwa tukiendelea nacho siku zote zinazokuja kwenye kesi. Kashtushwa sana nacho, ambacho kimsingi amesema baada ya maamuzi ya mahakama ndipo atakuja kukitolea maelezo ya kisheria zaidi, na mahakama imeomba muda ili kuja kufanyia kazi mapingamizi haya aliyoyaleta kuhusiana na shtaka. Najua pale kilichotumika sana ni Kiingereza na walioweza kuchukua ni wachache, na nimetamani walau wachache mlioko hapa niwafafanulie kidogo.
I really humbly submit it.
Mimi sio msomi, mimi darasa la saba, lakini nayo elimu kutoka kwa Mungu. Kwa mambo machache huwa naweza nikayapata kwa ufanisi mkubwa sana. Ni kwamba unlawful society and unregistered society, tofauti yake ni kwamba kuna society nini?
Jamii.
Jamii, jumuiya isiyosajiliwa na jumuiya haramu, unregistered.
Ni jumuiya haramu
Haijasajiliwa.
Sio sajiliwa.
isiyosajiliwa. Sorry, asante. Unregistered ni jumuiya isiyosajiliwa. Unlawful ni jumuiya haramu.
Sio madawa kulevya.
Sasa ukishazungumzia jumuiya haramu, lazima hiyo jumuiya iwe inadili na vitu haramu, iwe inashughulika na vitu haramu, bangi, madawa ya kulevya, wizi, yani uhalifu, uhalifu kwa ujumla. Hiyo jumuiya iwe inaendesha matendo ya kihalifu, ndiyo inayoitwa unlawful society, jumuiya haramu inayoendesha mambo ya uharamu kwa uharamu. Kifungu cha 25 walichokitumia kunishtaki nacho, Mwabukusi aliposoma tu akasema hiki akizungumzii unregistered, akizungumzii jumuiya ambayo haijasajiliwa, kinazungumzia jumuiya haramu. Na kwa kitu ambacho hata hiyo jumuiya ikiwa haramu, ni rais pekee anayeweza kudeclare ama kusema kwamba hii jumuiya ni haramu. Sasa walipotushtaki hawajasema ni rais aliyetushtaki, ni rais aliyetoa tamko hilo, na vifungu husika vyote alivyovisoma hakuna mahali vilipokaimisha mtu mwingine wa kukitamka kitu kuwa ni haramu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mahakama imeomba ije ifanye maamuzi tarehe 25, 29, yes, tarehe 29 baada ya kusikia haya.
29.
Lakini mimi kama mhubiri, mengine nadhani Mwabukusi atakuja kuyazungumzia kwa kina kisheria, ila niseme mimi nafahamu maandiko yasemayo, na nitasema vitu viwili hapa, kama nitasahau utanikumbusha. Kwanza nitazungumzia Mwabukusi, lakini jambo la pili nitazungumzia kufuru inayoweza kuitwa haramu, yaani kanisa kuwemo kwenye moja ya kitu haramu. Mimi nataja na waonya waendesha mashtaka, na waonya mawakili, naonya mtu yoyote aliyepewa mamlaka na shetani yoyote kuwa na uwezo wa kutaja kanisa, yaani kuliweka kanisa, watu wanaomuomba Mungu, watu wanaohamasisha watu kuacha uovu, ukaliingize kwenye kitu haramu. Mimi ninachosema, wanadamu wanayo haki ya kutamka kufuru zote, na iliandikwa katika Danieli kwamba huyo mfalme ataitukana miungu yote. Kwa kweli kuliita na kulitaja kanisa kwamba ni haramu, kanisa yani watu wanaokusanyika kumwomba Mungu, wewe watu hao na wanachokifanya na Mungu huyo ukamwite haramu. Kwa kweli narudia tena kusema hata mawakili wa serikali, waendesha mashtaka wa serikali, DPP na wengine wote, mimi nasema kufuru zote waendelee nazo, lakini wasimkufuru Mungu kiasi hiki, wasimkufuru Mungu kiasi hiki, kwa sababu suala la mkusanyiko wetu na ibada zetu sisi liko wazi, liko wazi. Sina uhakika kama wanaouza madawa ya kulevya wanaweza kuwa wazi kiasi hiki, lakini katika yote yanayoendelea humu duniani zinaendelea pool table, inaendelea bar, vinaendelea makasino, zinaendelea disco, wanaendelea watu kuvaa nguo za uchi, zinaendelea mistaraiti.
Ba, makasino.
Katika vyote hivyo, wale watu waliovaa kwa kujisitiri, Wale watu wanaomwomba Mungu, wale watu wanaopinga uovu, hao tu ndio waandame kuambia hao ni haramu. Okay, mimi niseme dunia, vijana walikusema dunia simama nishuke. Sema dunia na serikali ya Rais Samia, endeleeni na kile mnachokiona sawa, na kama Rais Samia hakujua haya, tupambanage naye kwa mambo mengine ya mauaji ya mtoto. Mimi nasema wamfikishie, asiendelee na haya. Yani yabaki yale, tuendelee kupambana na lile la Said Hussein Mansoro ile na genge lake na wale watu walio nyuma yake, na kwa vyovyote vile kwa anayeweza kuwa nyuma ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa ni rais mwenyewe na aliyoshirikiana nao. Tungekuwa tunaangalia hili jambo la Said Hussein Mansoro kwa sababu uhai wa mtoto haupo. Hilo ndio tulikuwa tunaangalia, tungekuwa tunahangaika nalo. Lakini swala la kwamba tuanze kuongeza na mengine, tutaje watu kuomba Mungu ni haramu, watu kuacha maovu ni haramu. Mr. Right ziko sawa, baa ziko sawa, wanaovaa uchi wanacheza mziki barabarani wako sawa, wanaojiuza wako sawa. Haramu, kitu haramu, jumuiya haramu ni watu wanaoacha, wanaotenda uovu. Mimi nasema hata kama wataendelea na jambo hili, wanajiingiza kwenye historia fulani ngumu sana ya kimaandiko, ngumu sana ya kimaandiko. Wanajiingiza kwenye historia fulani ngumu sana, ngumu sana, ngumu. Hii serikali ngumu, pengine iombe Mungu dunia iishie hapa, kama sivyo walio na mamlaka za juu. Hivi vitu kama hivi vya ajabu ajabu kama hivi wangekuwa na vifutilia mbali mapema sana.
Kweli.
Wangekuwa na vifutilia mbali mapema sana. Wanaingia, mimi nasema waendesha mashtaka, mawakili, waziri wa sheria, si waziri wa mambo ya ndani, waziri mkuu, makamu wa rais, rais, wanajiingiza kwenye historia ngumu sana, mbaya sana, mbaya sana. Nimeshaonya vitu hivi tangu huko nyuma kwamba kwa kweli kupambana na kanisa, kupambana na watu wenye haki, unajiingiza kwenye historia mbaya. Sasa kwa fupi nigusie na nimpe heshima yake Boniface Mwabukusi. Kwanza niweze kuambia kwamba najua wale watu wenye uelewa wa kenge tayari huku nyuma wameshatukana, hawajafika huku mbele. Wanasema unakataa mawakili, mbona sasa umewatumia? Mimi silikatai jina la uwakili, jina la uwakili, jina lile sio ndo nalolikataa lile jina. Mimi nakataa tabia ya wakili ambayo ataanza kukufundisha uongo ili ushinde. Sikatai akili ya haki. Biblia inasema anayekusanya pamoja nanyi yu upande wenu, yu upande wenu.
Ama.
Haija specify kwamba anayekusanya awe nani. Yenyewe kama imetaja na wakili humo ndani, yani ni yeyote anayeweza kukusanya pamoja nanyi. Kwa mfano hapa alichokifanya wakili Mwabukusi, yeye ni uwezo mzuri wa matumizi ya akili, na hiyo akili kuitumia kutafuta haki ya Mungu.
Na.
Ametumia akili kutafuta haki iliyomo kwenye sheria. Mimi kimsingi huwa najua kwamba sheria zote zilizotungwa kwa kusudi jema hazina mgogoro na watu wema, hazina mgogoro na watu wema, ila waovu huzitumia sheria hizo kuzichanganya na kuzivuruga vuruga ili ziwaumize wenye haki. Lakini zikimkuta mtu mwema mwenye moyo wa Mungu ndani, hutumia sheria hizo hizo, hutumia sheria hizo hizo kujaribu kuipandisha haki juu. Kwa hiyo mimi ambacho huwa nimeshawahi kumwambia mara kadhaa Mwabukusi, na alishawahi kusema, alisema mimi mchungaji Huwa naambiaga watu kama siku nitakuja kutaka kuwa mtu wa Mungu full time, mimi naambia watu nitakuja kuwa na imani ulio nayo wewe mchungaji. Nitakuwa hivi, yani kama ni kanisa nitaabudu hilo. Kama nitataka sasa niwe full ministry, full nini?
Ministry hivyo.
Full minister or ministry.
Ministry, ministry, ministry. Huduma
Full ministry. Bwana Yesu asifiwe. Yaani full time niwe ni mtu ambaye niko kwenye huduma.
ya ministry.
Anasema nitatafuta hiyo roho. Mimi nataka hiyo roho ulio nayo, hiyo imani na huo moyo na hiyo haki na hiyo namna ulio nayo. Bwana asifiwe. Amen. Lakini mimi pia niliwahi kuongea hata kanisani nikasema kwa kweli Mwabukusi, acha niache hiyo nyingine. Nilisema Mwabukusi si tu anapigana kisheria, ana sifa zaidi ya moja, zaidi ya hiyo kupigana kisheria. Sifa ya kwanza, amesoma sheria, anapambania haki za watu kisheria. Sifa ya pili, Mwabukusi ana matumizi mazuri ya akili yake. Unajua, ukiwa na matumizi mazuri ya akili unakuwa ni mtu ambaye vitu vingi utakapoamua watu watashangaa unavitoa wapi? Kumbe unavitoa kwenye ulimwengu wa kawaida, ila unavifikiria. Yani wewe unachojua kwamba pamoja na kwamba kimeshindikana hapa, lakini kabla hata sijamuomba Mungu, nadhani suluhisho lake linaweza likawa hapa hapa. Nisimuombe Mungu kwanza. Nilikuwa nasoma posti mojawapo, ilikuwa nasema tofauti ya Mwafrika na Wachina. Mwafrika kila kitu wanamuomba Mungu. Wachina wanapohitaji kitu wanatengeneza. Mwafrika anamuomba Mungu, Mchina anatengeneza.
Enda mlimani.
Tulichotofautiana, tumetofautiana matumizi ya akili. Sisi kila kitu kinachoshindikana tunaanza kumuomba Mungu. Mungu ingilia kati, tumeshafika mwisho. Lakini wale wa Afrika ambao wa China walibomoa makanisa kwamba hivi ni propaganda, ni ujinga. Wao kitu kinaposhindikana wanaanza kukitafuta kwenye akili zao, wanaanza kukitafuta kwenye akili ya mtu. Hivi kitu kwa watu kimefika mwisho, hakuna anayeweza akafanya, wanakitafuta na wanapata suluhisho mle. Kwa hiyo Mwabukusi ni mmoja kati ya wanadamu, licha ya kusoma, ni mmoja kati ya wanadamu ambaye kitu kinaposhindikana huanza kukitafuta kwenye akili ya kawaida, chaweza kutatulika vipi, chaweza kupatiwa ufumbuzi vipi. Ni watu ambao mimi nawaita wana matumizi mazuri ya akili au matumizi makubwa ya akili. Sifa ya tatu ya Mwabukusi, nakuona Chitambala hapa.
Nimepita kukusalimia.
Ninapoongea hivi ningetamani hizi sifa ziwe zinawaangukia pia. Ninamalizia alafu niongee na wewe. Ni kwamba sifa ya tatu ya Mwabukusi, ana nia ya Mungu ndani yake. Yaani acha kote huko anakozunguka na yote anayoyafanya. Ni wale watu ambao tunasema the end of the day ungekuja umalizie kwa Mungu ili utimize kile kikubwa ambacho Mungu aliweka ndani yako. Kwa hiyo katika moja maamuzi yake aliyonayo kwa mambo mengi yanayohusu maisha yake, si tu akili, si tu akili zile, si usomi ule wa sheria, lakini imo nia ya Mungu ndani yake, imo imani kubwa sana kuhusiana na Mungu aweza kufanya zaidi ya usomi wetu, zaidi ya ujuzi wetu, zaidi ya akili yetu. Nikiwafahamisha kwa jambo hilo, Mwabukusi kila siku nyumbani kwake anafanya ibada na familia yake. Nataka mfahamu hilo. Kila siku anafanya ibada na familia yake. Mkitaka mfahamu hilo, pia alipokuwa hapa rumande, pamoja na kuumia, kwa nini tufanyiwe hivi, ikapelekea asile chakula, lakini pia ndani ya moyo ilikuwemo kwamba iwe ni swaumu inayoweza kupelekea Mungu aingilie kati. Sasa mimi nikwambie, mtu wa aina hiyo ni mtu ambaye anytime anaweza akafanya jambo kwa msaada wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Na ndio maana mtu yeyote atakayekuja aseme kwamba wewe ni wakili, Huyu mume hapana, ni zaidi ya wakili, ni mtu wa ufalme, ni mtu wa tulikotokea, ni watu ambao Mungu amewapanda mahali fulani na ana matumizi nao wakati fulani. Amewapanda mahali fulani na ana matumizi nao wakati fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama akawapanda kwenye namna ambayo inaonekana ni kama ni ya ulimwengu, lakini ana matumizi nao kwenye ufalme wake kila wakati utakapokuwa unahitajika. Hii ni mfano wa anavyotokeaga Mwamalanga. Unakuta anatokea wakati fulani kwenye wakati mtata sana, alafu ndo anakuwepo katikati yenu, hata alikotokea mnakuwa mjui. Lakini Mwamalanga yumo kwenye system kule, yumo kwenye system za nchi, lakini pia kwenye ndani ya moyo wake imo namna ya Mungu, imo namna ya Mungu ambayo Mungu aweza kuitumia kwenye mazingira kama hayo. Kwa hiyo huyu ambaye ataingia aanze, mchungaji, mimi nitaendelea kuishi nilivyomaanisha. Sasa nataka niongee na Chitambala hapa, niseme tuache inyeshe, tuone panapovuja.
Kwa kweli anamovuja.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Kwa sadaka hata milele na milele. Nitatenda tendo katika Tanzania ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha. Angalia, nitatenda tendo katika Tanzania ambalo kila atakayelisikia masikio yake